Usiogope, usiogope, usiogope. Ukiwa na mtumishi wa Mungu piga magoti. Mtumishi wa Mungu Baraka, piga magoti. Ziko baraka, ziko zinakuja, piga magoti. Huyu ndio mwanzilishi, huyu ndio mwanzilishi wetu, huyu ndio mitume, huyu ndio mitume. Piga tu magoti, piga tu magoti. Unajitambua, ziko roho zinanena ndani, ziko roho tu zinanena ndani. Mungu amenisemesha kwa habari hiyo. Mungu amenisemesha kwa habari hiyo kwamba kuna watoto wake wapo. Mungu ananisemesha kwa habari hiyo. Mitume wakikamata ardhi, hakuna pepo litakalokaa ndani. Mitume wakikamata ardhi wana mamlaka,
Jehova.
wana mamlaka. Wamepewa funguo za kufungua, wamepewa funguo za kufungua. Leo Kigoma lazima itambue, lazima wajue wamefunga muda, inatosha, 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 inatosha.
Bwana dirisha
Nataka ujidhihirishe leo Mungu.
Yesu Bwana wetu na Mwokozi, mwamba ulio Yesu Bwana wetu na Mwokozi, mwamba imara.
Nataka ijulikane leo, nataka ijulikane, nataka ijulikane. Wanapokea maji, mwamba umepasuka leo, mwamba leo unapasuka, mwamba leo unapasuka, mwamba leo unapasuka. Wapo wanajua wanahitaji kunywa, wape maji ya kunywa. Ulimnywesha yule mwanamke wa Samaria, bado tunataka tunywe, bado tunataka tunywe. Roho Mtakatifu, shuka, shuka, shuka mpaka kule nyuma, shuka mpaka kule nyuma, shuka mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, shuka, shuka mpaka kule nyuma, shuka mpaka kule bondeni, shuka mpaka kule bondeni, shuka mpaka kule bondeni, wako kule bondeni, shuka, shuka kule bondeni, shuka kule bondeni. Wanasema hapana, Mungu wa mlima, mpaka bondeni, mpaka bondeni, mpaka bondeni, mpaka bondeni. Na Mungu yuko mahala hapa, leo Mungu yuko mahala hapa anatengeneza. Mungu yuko mahala hapa anatengeneza. Ajulikane Mungu kwenye biashara, ajulikane leo Mungu mpaka kwenye biashara. Kama ni biashara umezikamata shetani, leo Mungu atajulikana, leo Mungu atajulikana. Mitume fanya kazi ya kuombea ardhi. Mitume, ninaposema wewe mtume, ombea ardhi, ombea ardhi, ombea ardhi, ombea ardhi wewe mtume, ombea ardhi wewe mwana maombi, ombea ardhi. Watu wanafanya biashara hawafiki malengo wanayoyataka, watu wamechoka, tumechoka, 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 nasema tumechoka. Na Kigoma ijulikane, na Kigoma ijulikane kuna nini, na Kigoma ijulikane. Mungu shindwa kama ulinituma nilisemesha kuja Kigoma, kulikuwa na shida, kulikuwa na shida ambao waliiona, leo ijulikane, ijulikane, leo ijulikane. Wewe ombea ardhi, endelea kuiombea ardhi, endelea tu kuisemesha, endelea tu kuisemesha, endelea tu kuisemesha. Wapo watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, mbingu zimefunguliwa, zinafunguka. Mbingu zifunguke. Hata wewe ulioko kule nyuma, endelea kumsihi Roho Mtakatifu. Wewe ulioko nyuma kule, wewe uliokaa kule, endelea kumsihi Roho Mtakatifu. Sema na Roho Mtakatifu anafanya kazi. Angalia hiyo kazi ulionayo, ina muda gani sasa? Ina muda gani hilo tatizo, hilo teso ulilonalo? Semesha, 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 semesha. Endelea kusemesha ardhi. Hii ardhi ina masikio, hii ardhi ina sikio.
Nini leo? Leo ardhi unawaachia watu wa Kigoma. Leo nawatapika watu wa Kigoma. Leo nawatapika, utapike biashara, utapika biashara zetu, utapike na elimu, utapike na kazi, utapike na watoto wetu, utapike na ndoa zetu, utapike. Ninaona watu wameshtakiwa, kesi zao ziko mahakamani. Leo shetani utaziachia. Naona watu nyumba zao zimeingia mgogoro, na nyumba zimeingia mgogoro, viwanja vimeingia mgogoro, viwanja vimeingia migogoro. Ikamate ardhi usemeshe, ikamate ardhi usemeshe, ikamate ardhi usemeshe, ikamate. Watu wameingia migogoro ya nini? Migogoro ya nini? Migogoro ya nini? Wewe ardhi leo utawatapika watu hao, utawatapika, upende usipende, katika magereza. Neema ya Kalvari, neema ya Kalvari, neema ya Kalvari.
Kwa neema yako.
Leo mwamba umepasuka leo. Mwamba, endelea kumsemesha tu Mungu, na wewe kule endelea kumsemesha Mungu, endelea kumsemesha Mungu. Liko tatizo liko ndani mwako, endelea tu kusemesha, endelea tu kusemesha. Na Mungu yuko kazini, na Mungu yuko kazini, anafanya maajabu, anafanya maajabu. Na Mungu yuko kazini. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kulifungua anga la Kigoma, amenituma kuifungua ardhi ya Kigoma, amenituma kuwafungua watu wa Kigoma, amenituma wala sio kwa chumvi, ni kwa neno la uzima, ni kwa neno la Yesu, wala sio kwa chumvi, wala kutumia mafuta wala maji. Hapana, yako maji yanatoka rohoni, iko chemichemi inatoka rohoni, iko chumvi inatoka rohoni, sio chumvi, sio chumvi ya dunia. Iko chumvi, iko chumvi, iko chumvi inatoka mbinguni. Bwana amenituma, Bwana amenituma neno lake. Leo lazima nisilishe Kigoma, leo lazima Kigoma itambue, leo lazima Kigoma ijue. Kigoma naijulisha na kujulisha ardhi wa Kigoma, na kujulisha ardhi wa Kigoma uliowakamata. Nilipokushika hapa, nimeshika mashariki, nimeshika magharibi, nimeshika kusini, nimeshika pande zote, nimelishika anga. Leo lazima, leo lazima watu wanaanzisha biashara zinashindwa kusogea mbele, watu wanatamani kununua gari wanashindwa, watu wanafungua maduka wanayafunga. Oh, leo ijulikane, leo ijulikane, nasema na wewe ardhi, kwa sababu wachawi walisema na wewe, na Mungu sasa leo anasema na ardhi, anasema kupitia kinywa cha watumishi wake. Mungu, zungumza na ardhi, zungumza na ardhi hii. Ardhi na waachia wana Kigoma, Kigoma yote inafunguliwa, Kigoma yote ifunguliwe. Ikifunguliwa Kigoma, tutafanya biashara tu, makanisa yatajaa tu. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, tembea, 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 ndio, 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 tembea, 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 Roho wa Mungu, tembea, wafungue, wafungue waliofungwa, wafungue, tembea Roho wa Mungu, tembea Roho wa Mungu. Wengine wanatafuta mafuta ya upako, sisi tunamtafuta Mungu. Wengine wanatafuta chumvi, sisi tunamtafuta Mungu. Wengine wanatafuta maji ya upako, sisi tunamtafuta Mungu. Sisi tunamtafuta Mungu. Mtafute Mungu tu. Mtafute Mungu, mtafute Mungu, mtafute Mungu. Siku ya leo ni ya tofauti, siku ya leo ni ya tofauti. Mungu azoeleke, Mungu azoeleke. Siku ya leo ni ya tofauti, siku ya leo ni ya tofauti, siku ya leo ni ya tofauti. Tunatembea katika agano la Ibrahimu, tunatembea leo. Leo tunataka tutembee katika agano la Ibrahimu. Leo tunatembea katika agano la Ibrahimu. Ndio, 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 ndio. Watu wanarudi kwenye agano. Naona watu wanarudi kwenye agano sasa. Naona watu wanarudi kwenye agano la Ibrahimu. Naona watu wanafunguliwa. Naona watu wanafunguliwa. Naona watu wanafunguliwa. Ndio, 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 ndio. Wafunga agano la Mungu ni uponyaji. Maana agano la Mungu ni kumtumikia. Agano la Mungu ni baraka. Endelea, usinyamaze. Usitizo hilo ulionalo, usinyamaze, usinyamaze. Paza sauti yako tu, paza sauti yako. Leo ni siku ya tofauti. Leo ni siku ya kupokea baraka za Isaka. Leo ni siku ya kupokea baraka za Ibrahimu. Leo ni siku ya kupokea baraka za Yakobo aliyoahidi, aliwaahidi kwamba atawabariki. Leo ni siku ya baraka, leo ni siku ya tofauti. Wengine wanatafuta maji ya baraka, sisi tunamtafuta Mungu aweza kubariki. Wengine wanatafuta chumvi, sisi tunamtafuta Mungu anayeweza kubariki. Wengine wanakunywa mafuta ya upako, Mbinguni. Wanyweshe mafuta, wanyweshe mafuta. Ndio naona mkono wa Mungu, naona mkono wa Mungu unagusa kila mmoja sasa, unagusa, unagusa, hilo tatizo linaguswa, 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 linaguswa. Moto upite, moto upite, moto upite, upite moto, upite moto, ndio, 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 ndio. Naelekeza moto, naelekeza moto, naelekeza moto, naelekeza moto, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Watu wanafunguliwa, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe. Ndio, bado, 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 bado. Mfungue na yule, mfungue na yule, mfungue na yule, mfungue na yule, mfungue na yule. Kile tasa, yule mama anahitaji kujifungua mtoto, wamekaza, wamebana, eti hawezi kujifungua, wamemwandikia nyota, eti atajifungua kwa operation. Leo iko operation ya Mungu, leo iko operation ya Mungu, leo iko operation ya Mungu inatembea. Mbona umekamata tumbo la mama huyu, umekamata kitovu cha mama huyu? Leo iko operation, leo iko operation, leo iko operation ya Mungu. Ndio, naona operation, naona upako unashuka kwenye kitovu, naona upako unashuka kwenye kitovu. Mama yule anafunguliwa, ndio, ndio, mfungue huyo mama, afungue huyo mama, afungue huyo mama. Hicho kitovu lazima kifunguliwe, hicho kitovu kinafunguliwa. Naiona nguvu ya Mungu, naiona nguvu ya Mungu, naiona nguvu ya Mungu inatembea, naiona nguvu ya Mungu inatembea, naiona nguvu ya Mungu inatembea, naona nguvu ya Mungu. Ndio, hicho kitovu sio cha tena, hicho kitovu bandia, toka kitovu bandia, toka kitovu bandia, kitovu bandia kinatoka. Oh, wengine wanapotafuta manabii wa uongo, sisi tunatafuta manabii wa ukweli, wanaojua matatizo yetu, wanaojua kuteseka kwetu. Oh, Yesu shuka na shuka. Kumbuka ile siku ya msalaba Yesu, ile siku ya msalaba walipokutesa ukasema yatosha, ulipigwa msalabani. Na kukumbusha Yesu, na kukumbusha Yesu, ulipopigwa msalabani ulisema yatosha, ulisema yatosha, ulisema yatosha, mateso yatosha. Watambue Mungu wa Sayuni, wamtambue Mungu wa Sayuni, watambue Mungu wa Sayuni, sio Mungu wa chumvi, sio Mungu wa mafuta, sio Mungu wa vitambaa, sio Mungu wa keki. Oh, Mungu wa Sayuni sio Mungu wa keki, sio Mungu wa chumvi, sio Mungu wa mafuta, ni Mungu wa upako. Ninatambua leo, inua mikono yako juu, mwambie Mungu akupe upako, mwambie Mungu akupe upako, mwambie Mungu akupe upako kwenye biashara yako upako, kwenye biashara yako upako, kwenye uvuvi upako, kwenye duka upako, kwenye ndoa upako. Jaza dabo dabo, jaza dabo dabo, jaza dabo dabo, jaza dabo dabo. Tambua ziko sadaka wamekutolea watoto wako.
Ya Kigoma ilisema na ardhi leo narudishwa, naona watu wanarudishwa za zamani, naona zinarudishwa, naona zinarudishwa, naona, ndio naona kabisa huyu mama shetani akaiba, shetani akaiba. Naona watu leo wanarejeza, uniregezee, uniregezee watu wangu, nimekuja kuwadai watu wangu shetani. Leo nawafata watu wangu, leo nawafata watu wangu, nawafata watu wangu. Hiyo biashara iliyokufa mtu akaiacha, leo inaina mema. Iko sadaka lazima itamke, iko sadaka lazima itamke. Hii sadaka iliyotoka ni sadaka ya maajabu. Mitume wanarudi, oh, naona manabii wanarudi, waonaji wanarudi, walimu wanarudi, wachungaji wanarudi, wafanyabiashara wanarudi. Naona wengine wapo, wengine wanakaa stendi, wengine maajenti wa mabasi, naona wanarejeshewa, ndio wanarejeshewa kazi yao. Hiyo ndoa, kwa nini umeingilia shetani? Hiyo ndoa ya kwako, ya kwako, na wewe joka unayekaa, kwa nini wewe joka unakamata hiyo familia? Kwa nini unakamata? Nainua upanga, nainua upanga, wewe joka wa kifamilia, nainua upanga, wewe joka wa kifamilia, nainua upanga, nainua upanga, joka la kifamilia, nainua upanga. Mtu anaenda anazeka, amekamatwa, apate amri chochote, kumbe wewe joka umemkamata. Kwa nini? Nainua upanga, wewe joka, leo utatambuliwa. Nainua sadaka, nainua sadaka hiyo kwa sadaka ya Mungu. Sadaka ya Mungu ni upendo, ni upendo. Kama ni upendo ni msamaha, kama ni msamaha ni ukombozi, kama ni ukombozi ni uponyaji. Nainua upanga, nawafyeka, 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 nainua upanga, nainua upanga, nainua upanga, nainua upanga, nafyeka, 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 nafyeka. Hautatokea utumwa Sayuni. Na yakanyaga malango ya Sayuni, na malango ya Sayuni, na yakanyaga malango ya Sayuni, na yakanyaga malango ya Sayuni. Na achilia moto atakayekuja ache kupona. Hakuna mtu atakuja ache kupokea. Hakuna mtu atakuja ache kupona. Hakuna mtu atakuja ache kupokea. Na yakanyaga malango, na yakanyaga malango, naweka mshale wa moto. Ikipita pepo linapigwa, wakipita wachawi wanapigwa. Na hakuna kupita wachawi hapa, na hakuna kupita wachawi hapa. Hata kama waliingia hawatatoka leo, lazima kufunguliwa. Nainua nguvu ya Mungu, nainua nguvu ya Mungu, nainua uwezo, nainua nguvu. Iko mamlaka, iko mamlaka, iko mamlaka, iko mamlaka. Tembea, tembea nguvu ya Mungu. Kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Nguvu ya Naona inachomoka miungu kutoka tumboni. Imetambua uwepo wa Mungu. Imetambua uwepo wa Mungu. Miungu inachomoka kutoka tumboni, inatoka watu. Naiona miungu inaachia kitovu cha watu. Naiona miungu inaachia biashara. Naona miungu inachomoka. Mpaka mafuta yuko hewani. Wewe tukupokea. Mpaka mafuta yuko hewani. Anakuombea. Haya ndio mafuta ya kutoka mbinguni, sio chumvi. Endelea kumsihi Mungu. Naona miungu inachomoka. Yesu shuka mfalme. Yesu shuka mfalme. Yesu shuka mfalme. Na uishivyo Mungu. Na uishivyo Mungu. Uliwaahidi wana wa Israeli kwamba nitawakomboa, uliwakomboa. Walipoiona bahari ya Shamu walianza kulia. Ulipomwambia Musa, inua upanga, inua fimbo, bahari imegawanyika. Igawanyike bahari, igawanyike bahari yako mama, igawanyike bahari yako baba, igawanyike hiyo bahari, igawanyike hiyo bahari. Iko mamlaka, iko mamlaka. Hata kama mfalme Konstantino aliichukua fimbo ya Musa akaipeleka Uturuki, nairudisha, nairudisha fimbo ya Musa. Mfalme Konstantino alichukua fimbo ya Musa akaiba, akaipeleka Uturuki, nairudisha. Aliiba na mabaki ya safina ya Nuhu wakayapeleka Uturuki, nayarudisha mabaki yetu, narudisha mabaki yetu, narudisha mabaki yetu. Maana narudisha uchumi, narudisha mamlaka, narudisha mamlaka. Ndio, ndio, ndio Yesu.
Neema Bwana, turuhusu afya njema. Mwaka huu Bwana utembee kwenye afya njema. Mwaka utembee kwenye
Inua mikono yako tu. Ninakwambia mpaka mafuta kufunguliwa. Watu wanazidi kufunguliwa. Watu wanazidi kufunguliwa. Wanazidi kufunguliwa. Wajaze. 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 Shuka Roho Mtakatifu. Shuka wakati huu. Shuka wajaze. Mjaze huyo baba. Mjaze. Wajaze. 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 Wajaze.
neema.
Wajaze.
Leta zaidi, leta senye, leta senye, leta utajirisha watu, wasaidizi watu wa Bwana, wafadhili kutoka mbinguni, leta fedha kutoka Bwana.
Wajaze. Washukie. Washukie. Shuka kwa baba. Shuka kwa mama. Shuka, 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 shuka. Shuka, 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 shuka. Leta utajiri. Leta kumiliki. Leta kumiliki. Leta baraka. Shuka, shuka, shuka Roho Mtakatifu. Kushukie. Kushukie. Shuka Roho Mtakatifu. Shuka Roho Mtakatifu. Shuka, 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 shuka. Yes! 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 Yes!
Neema, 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 neema.
Yes! Yes! Yes!
Neema juu ya kanisa, neema juu ya watu wako. Bwana, dhihirisha neema, damu iliyomwagika msalabani, roho ya umaskini ondoka, roho ya umaskini Bwana, jina libadilishwe. Aliyeambiwa ni mgonjwa miaka yote, jina libadilishwe. Aliyedhihakiwa na kutukanwa Bwana.
Mwache, mwache huyo, mwache, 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 mwache huyo, mwache, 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 mwache. Huyo anashughulika na Mungu, anashughulika na Mungu. Shuka Mungu, shusha, shusha nguvu Mungu, shusha Mungu. Watu wanakutukuza namna hii, watu wanakutukuza kwa namna hii, watu wanakutukuza kwa namna hii. Angalieni tu msimshike, angalieni tu msimshike. Kuna kitu kinafanyika, kuna nguvu ya Mungu iko, kuna nguvu ya Mungu iko inashuka. Kuna vitu vingine vinaondoka. Alikuwa amefungwa mbali sana. Mungu anamtoa huko, Mungu anamtoa huko. Nafsi inamshukuru Mungu, nafsi iko inamwabudu Mungu, nafsi iko inamwabudu Mungu. Watu wanaanza kufunguliwa. Huyo ndio Mungu wa Sayuni, huyo ndio Mungu wa Sayuni.
Yesu, Yesu Kristo, unatupenda kama nini, unatujali kama nini, unatupendelea kama nini.
Unatulinda na watuma watumishi wako, unatuma Roho wako, unatuma malaika, na unakuja mwenyewe, na unakuja mwenyewe. Yes. Pendo wa ajabu, pendo wa ajabu, neema kama ilivyo inatushukia. Neema yako kama ilivyo, hautunyimi neema yako, haugeuzi uso wako usitutazame, unatutazama. Pendo la ajabu, pendo la ajabu, kutupenda wanyonge tulivyo, kutupendelea tulivyo Bwana. Jidhihirishe Mungu, njoo wewe kama wewe. Jidhihirishe Mungu, jidhihirishe Mungu, njoo wewe kama wewe. Inua mikono yako, pokea neema ya Bwana, pokea dhihirisho wa Bwana. Mwambie Bwana mwaka huu, mwambie Bwana mwaka huu,
Kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste,
Bali kutupaka mafuta tena.
shuka kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste, shuka kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste, shuka kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste. Na leo tunataka ushuke hivyo, tunataka ushuke hivyo, tunahitaji ushuke hivyo. Shuka, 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 shuka kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste.
Neema yako, neema yako tena, kata minyororo
Shuka, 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 shuka,
kwa milango iliyofungwa tena.
shuka, shuka. Mapepo walikimbia siku hiyo, majini walikimbia, uchawi uliondoka. Shuka, shuka ile siku ikumbuke. Shuka Yesu Mfalme, shuka, shuka na zile fadhaa. Waliokoka wanaume 3,000. Mbona nguvu zako bado ziko? Na uliwabariki, mbona baraka zako bado ziko? Shuka, shuka.
Fike kwako moyo uliopondeka, ni haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe.
Wewe tujafungua moyo wako. Waliofungua mioyo wanapokea na wanajua kinaendelea nini.
Zako Bwana wangu na Mwokozi, naamini neema zako Bwana, naamini neema yako Bwana, naamini nguvu yako Bwana wangu, naamini neema zako na fadhili zako.
Kama umekuja kusali hautaona kitu kinaendelea, lakini kama umekuja kumtafuta Mungu utaona tu. Wapo watu wamekuja kumtafuta Mungu, watakutana naye leo, na vitu vyako vilivyopotea vitarudi.
Kanisa hili mikononi mwako, kanisa lote mikononi mwako, kanisa lote mikononi mwako Bwana, kanisa lote utaileta mikononi, kanisa lako mikononi mwako. Wewe ndiye kiongozi,
Rudisha vitu vya watu shetani vilivyopotea, warudishie.
wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye Bwana.
Walipoteza ndoa, walipoteza kazi, wengine zinarudi kwako mbili.
Naiomba neema yako, naomba wingu lako Bwana wangu, naiomba neema yako Bwana, naomba wingu lako e Bwana, naomba wingu lako Mfalme wa amani, naomba wingu lako e Bwana, naomba wingu lako e Bwana Mwokozi.
Mliiba moja, utarudisha mbili leo. Wingu limefunguka, anga limefunguka. Ni wewe tu jajimimina, ni wewe tu jajimimina.
Yesu ndiye Bwana,
Leo ni siku ya tofauti, leo ni siku ya tofauti, utajua leo ni siku ya tofauti kabisa.
Yesu ndiye Bwana, Yesu, Yesu ndiye,
Sivyo hivyo tumevyozoea kila siku. Mungu hazoelewi, Mungu hazoeleki,
Yesu ndiye Bwana wetu na Mwokozi. Yesu ndiye Bwana wetu na Mwokozi.
Mungu hazoeleki, Mungu hazoeleki.
Yesu ndiye Baba yetu Mfalme.
Huyu ndio Mungu wa Sayuni.
Neema ya Golgotha, neema ya Kalvari Bwana, neema ya Golgotha Kristo ndiye Bwana wetu.
Huyu ndio Mungu aliyenitoa kwenye uchawi. Huyu ndio Mungu aliyenitoa kwenye uchawi. Na huyu ndio Mungu aliyenitoa Tabora kunileta hapa Kigoma.
Uwezo wako na nguvu neema yako na fadhili zako Kristo ndiye Bwana.
Na huyu ndio Mungu leo anadhihirika.
Wingu lako na
Mungu hana historia moja.
wingu la neema, wingu la neema yako, wingu la neema yako Bwana, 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 wingu la neema yako Bwana.
Mungu hazoeleki. Wanaomtafuta Mungu watamuona. Ili wingu limefunguka, usije ukapitwa. Unaweza ukapitwa kwa kudharau kwako, lakini na fedha.
Gusa leta utajirisho, leta neema tena, leta neema tena, leta uponyaji tena,
Leo ndo siku ya kukutana na dhahabu. Leo ndo siku ya kukutana na fedha yako. Leo ndo siku ya kwenda kupandisha kiwanda chako. Leo ndo siku ya kuinuliwa kazi yako, kwenda kuinuliwa kazini.
viwanda viponywe tena kwa jina la Yesu Bwana wa Mungu aliye neema yako na mkono wako Bwana wingu la neema Bwana wetu
Wewe unayefanya kazi leo ni kazi yako ya kuinuliwa. Wewe uliye na kiwanda kidogo unaenda kuitwa kwenye kiwanda kikubwa. Ongeza kiwanda na mikoa mingine. Mwambie Mungu, nataka nifungue na Tabora, nifungue tena na mikoa mingine.
amini neema yako, amini damu yako Bwana, weza maisha ya watu, fungua maisha ya watu, fungua maisha ya watu tena, dhihirisha neema yako, dhihirisha neema yako
Mimi sio mtu wa Kigoma, mimi sio wa Kigoma tu, hajaweza kufunguliwa. Leo Mungu yuko kazini. Leo Mungu yuko kazini. Jiamini mbele za Bwana. Huyu Mungu aliyenitoa kwenye uchawi akanituma kwenda kuwaombea watu, kuwafungua watu. Akanituma Musa, Kigoma ni ya utajiri.
neema yako Bwana, leta utajirisho, leta neema, leta biashara kubwa kubwa kwenye maisha yako.
Kigoma ni ya utajiri. Kigoma sio ya umaskini. Shetani pale ziko biashara
Tangaza neno Bwana, neema Yesu ikaniwe, neema yako
yako magari. Namwona mtu mmoja unaenda kuinuliwa. Ongeza gari, muongezee hiyo, muongezee hiyo gari, muongezee na hiyo biashara iongeze,
neema yako Bwana wangu, neema yako Kristo ndiye Bwana wetu na Mwokozi. Kumbuka familia,
iongeze. Nataka watu wafungue maduka ya kuuza simu kubwa kubwa, watakuuzia wana Sayuni.
kumbuka familia, kumbuka familia, kumbuka familia, kumbuka mikono ya watu, kumbuka miguu ya watu.
Tunahitaji kuihubiri Injili kupitia simu. Kumbuka kununua TV, watu wanunue TV.
Leta baraka, leta neema Yesu, tangaza utukufu wako.
Hatuhitaji kupita mwaka huu.
Wingu lako Bwana,
Lete dazani kutoka mbinguni, ziko zinatosha.
wingu lako Bwana, wingu lako Bwana,
Lete dazani. Na wewe uliyekamata ndoa za watu, huyu kaka anataka kuoa, wewe umemshika.
kwa jina la Yesu, damu yako na nguvu zako, neema yako Bwana uliye hai, neema yako Bwana uliye hai.
Leo mwachie. Huwezi kushika, huwezi kushika ndoa.
Usaidizi watu, usaidizi watu, fungua wasaidizi watu, fungua wasaidizi watu, fungua wasaidizi wa hatima Bwana, fungua wasaidizi wa hatima Bwana, leta wajenzi kwa ajili ya kanisa, leta wajenzi kwa ajili ya kanisa, leta wajenzi kwa ajili ya kanisa, leta wajenzi kwa ajili ya nyumba za watu, leta neema Bwana.
Natambua huyu binti anahitaji kuolewa, lakini umemkamata. Huwezi kumkamata. Leo ni siku ya kukutana na mwanaume wako, mume wako. Mwanaume mwema anatoka mbinguni, leo anashuka. Na mke mwema anatoka mbinguni, leo anashuka. Utajiri unatoka mbinguni, leo anashuka. Leo anashuka. Leo anashuka. Leo anashuka. Leo anashuka.